Sasa tudunde viwanjani na tuanze na taarifa za riadha ambapo Nicholas Kebenei aliibuka mshindi kwenye nusu fainali ya mbio za mita 800 huku mashindano ya mwigo ya michezo ya Olimpiki yaking'oa nanga leo ugani Nyayo. Kwingineko, Caroline Wairimu alitoa nishani ya shaba huku mashindano ya kunyanyua uzani barani Afrika yakiingia siku ya kwanza leo katika ukumbi wa Ruaraka.
Caroline Wairimu aliyekuwa akishiriki kwenye mashindano ya bara Afrika ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki kwa mara ya kwanza alitoa nishani ya shaba kwenye mashindano ya kunyanyua uzani kitengo cha kilo 55. Wairimu alisuasua kwenye raundi ya kwanza lakini aliimarika kwenye vitengo vya kilo 55 na 60.
I'm happy. At least this is my first time nimepata medal. And thanks to my coaches, federation na mabeshi wenye wamenisupport.
Wakati huo huo, Adenike Olarinoye wa Nigeria alitoa dhahabu baada ya kunyanyua uzani wa kilo 113. Mwenzake Stella Kingsley alitoa nishani ya fedha huku Chichi Zora wa Tunisia akitoa shaba.
I'm really grateful today for being the gold medalist in this tournament. I'm really happy. I thank God for my performance. Thank God for everything. Though it wasn't easy, but I have to put more effort and fight to make sure I get what I want.
Kwingineko, Nicholas Kebenei aliibuka mshindi kwenye nusu fainali ya mbio za mita 800 huku mashindano ya mwigo ya michezo ya Olimpiki yaking'oa nanga leo ugani Nyayo. Kebenei aliandikisha muda wa dakika 1 sekunde 50.30 huku Jonathan Kitilit akimaliza wa pili kwa muda wa dakika 1 sekunde 50.42. Nixon Chepkieng aliridhika na nafasi ya tatu kwa muda wa dakika 1 sekunde 50.46.
This year it has been a tough year with the pandemic COVID. We have been trying to be on top shape and everything is being a mess, but we are privileged. We've got Africa and then Olympics later, and I'm prepared for it.
Saa hii nimekimbia hizi, I think ni fastest time kwa sasa wenye wamekimbia. Ndio.
Kwenye mbio za mita 200 kwa wanawake, Caroline Mwende aliibuka akidedea kwa muda wa sekunde 24.98 akifuatwa na Monica Safania na Susan Nyambura kwenye nafasi za pili na tatu mtawalia. Walitoa muda wa sekunde 25.00 na sekunde 25.95 mtawalia. Timu ya Kenya itakayoshiriki katika makala ya mwaka huu ya michezo ya Olimpiki itanuia kunyakua taji mingi za dhahabu baada ya kumaliza katika nafasi ya 15 kwenye msururu wa medali katika makala ya mwaka 2016 jijini Rio, Brazil. Timu hiyo ilinyakua taji sita za dhahabu, sita za shaba na moja ya fedha. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka uga wa Nyayo jijini Nairobi, mimi ni Frederick Muoki.